Global Exclusive.
Mtazamaji wa Global TV, tayari tuko hapa tunafunga safari ya kuelekea Tanzania. Hapa Algeria. Niko na Mheshimiwa Abbas Tarimba. Tuko hapa atuambie kile ambacho amekiona kwenye safari yake, lakini yeye kama mmoja wa wadau ambao wanaisupport timu kubwa ya Young Africans ana lipi la kuzungumza.
Asante. Kwanza kuna jambo limetokea basi moja mbili. Tumekuja katika nchi ambayo tunaweza tukasema wanapenda mpira, ni watu wenye walianza kipindi cha sifa kwa mpira na kwenye dirisha ambalo la uchumba katikati tayari kupiga fataki nyingi sana kuanzia saa 9 imefika kiasi kwamba kuna watu wengi wameshakulala, nini sababu kulala, lakini bado
Wale
na madhumuni yao ilikuwa ni kuwafanya wachezaji wetu wasipate muda wa kupumzika, lakini ukiondoa hilo, hata kwenye mchezo utaona kwamba waliona, lakini utaratibu wa kuingia uwanjani ulikuwa ni shida. Washangiliaji wetu wengi waliingia baada ya kuchelewa, tena kwa fujo, yani kwa kulazimisha. Hata mahali pa kukaa kutengewa mahali pa kukaa. Lakini mbaya zaidi ni aina ya uchezeshaji. Utaona kwamba mchezo ule ulipokuwa unaendelea, watazamaji wa hawa Algeria, mpira ulisimama takriban dakika 20 mara mbili. Na hali ile tulitarajia hata mheshimiwa Mteketa kwenye mchezo vile vile, lakini ilikuwa ni dakika 6. Hivyo naweza nikasema sawa, tumeshinda mechi, tumeshindwa kupata kombe, lakini tumeweza kuona kwa sababu dakika kama mpira ungechezwa kwa kawaida kutakikana dakika 90, sisi tungekuwa na uwezo wa kushinda mechi ile, kwa maana ya kupata goli mbili.
Kama mmoja watu ambao umeshuhudia fainali hii, kuna lipi ambalo umeweza kujifunza ambao umeona kwamba fainali tunachofuata tunaweza kuchukua kombe hili?
Licha ya hiyo tu, usifanye dharau mechi za nyumbani. Yaani mechi za nyumbani lazima tushinde, kwa sababu mechi hii kama tungeweza kushinda nyumbani au hata draw nyumbani, kwa sababu Young Africans ina uwezo wa kushinda ugenini. Ni moja kati ya timu ambazo katika mashindano ya Afrika ndio tulioshinda mechi nyingi sana za ugenini. Tumeshinda Tunisia, tumeshinda Nigeria, tumetoka draw hapa Mali, tumeshinda Congo kwa maana ya DRC, tumeshinda hata South Africa na tumeshinda jana hapa timu ambayo haijawahi kufungwa na timu ya nje ni sisi Young Africans. Hivyo Young Africans
La mwisho cha kuambia
nyumbani, kwa sababu Young Africans ina uwezo wa kushinda ugenini. Ni moja kati ya timu ambazo katika mashindano ya Afrika ndio tulioshinda mechi nyingi sana za ugenini. Tumeshinda Tunisia, tumeshinda Nigeria, tumetoka draw hapa Mali, tumeshinda Congo kwa maana ya DRC, tumeshinda hata South Africa na tumeshinda jana hapa timu ambayo haijawahi kufungwa na timu ya nje ni sisi Young Africans. Hivyo Young Africans
La mwisho cha kuambia umejifunza nini ambacho
tulichojifunza ni lazima uwe na timu nzuri, uwe na wachezaji wanaoweza kuleta matokeo. Usiweke tu wachezaji ukatarajia vitu vingine, lakini lazima uwe na timu ambayo imepikika yenye weledi kama Young Africans, ndio timu ya kuiga.
Hongereni sana.
Asante.
Haya, mtazamaji wa Global TV, naitwa Irene Kilango, nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Abbas Tarimba. Asante sana Ishma, kwa heri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri na Wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.